Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha afya za wananchi wote zinaimarika kupitia uwekezaji mkubwa ambao amekuwa akiufanya katika hospitali zetu hapa nchini. Ndugu wananchi, kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, leo tunajionea wazi wazi mapinduzi makubwa katika hospitali za rufaa za mikoa kwa kuwa na miundombinu, vifaa na vifaa tiba, na hii imewezesha huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kutolewa kama ambavyo leo hii tunashuhudia hapa katika hospitali ya mkoa wa Mawenzi. Ndugu wananchi, maboresho haya yanaenda sambamba na kutoa ajira katika sekta ya afya, na hospitali yetu ya Mawenzi hivi karibuni imepokea waajiriwa wapya 64 wa kada mbalimbali. Ndugu wananchi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana madaktari bingwa na bobezi. Karibuni sana Kilimanjaro. Hakika tumefurahi kwamba mmefika kwenye mkoa wetu ambao mkoa wenye usalama, wenye utulivu na wananchi wenye uelewa na kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo. Na hakika kwamba wale wote ambao wamekuja hapa kwa ajili ya matatizo mbalimbali watapata ufumbuzi, na Mungu akipenda wataondoka hapa wakiwa wamepona na kwenda kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha huduma za afya zinaimarika kwa wananchi wake, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa na utaratibu wa kufanya huduma za mkoba na kibingwa na bingwa bobezi katika mikoa mbalimbali, ikilenga wananchi wengi wapate huduma hizi ndani ya mikoa yao, ambapo kwa mkoa wa Kilimanjaro jumla ya huduma zipatazo 19 zitatolewa kama alivyosema mganga mfawidhi wa hospitali. Na kuomba nyie mliofika muwe mabalozi wazuri wa kuwapa habari wenzetu ambao hawakuweza kufika hapa kwenye hospitali yetu ya Mawenzi, lakini wakiwa wana matatizo na wanakaa nayo huko nyumbani. Hasa nyie mtakapotibiwa na madaktari bingwa, mkitoka hapa muwe mabalozi mkawaambie kwamba jamani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta madaktari bingwa bobezi wako hapa. Nimeambiwa tangu tarehe 2, leo ni tarehe 4, zimebaki siku kama tatu ukijumlisha na leo. Halafu tunakuja kulalamika, oh tunaumwa, oh tunani. Madaktari bingwa wametoka kwenye maeneo mbalimbali, hawa wamekuja kutuhudumia wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Nilitegemea hapa leo wengi watakuja hapa, lakini nyie mliokuja ndio wenye matatizo. Asanteni sana kwa kuja na mtapata huduma zinazostahili. Ndugu wananchi, nawasihi sana kuwa na tabia ya kuchunguza afya kupitia kwa wataalamu waliothibitishwa ili kuweza kupata njia sahihi na matibabu wakati wa ugonjwa ukiwa katika hatua za awali, na hivyo kupunguza gharama za matibabu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tusidharau swala la kucheki afya zetu, na hiyo itatusaidia sana kupunguza gharama kuliko utakavyoiacha. Kwa hivyo hata kama hautakuwa na tatizo lolote, hutakuwa umepata hasara ya aina yoyote, lakini utakuwa umejua, na kama huna tatizo utaendelea kujiimarisha ili usipate hilo tatizo, na utaendelea kujikinga ili usiweze kuambukizwa magonjwa mengine. Ndugu wananchi, napenda niwajulishe kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa kwa umahiri mkubwa Na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeandaa mpango wa wananchi wote wa kujiunga na bima ya afya kwa wote. Hivyo ni wasii, mpango huu utakapoanza kutekelezwa, na waomba sana wananchi mkajiunge na mpango wa bima ya afya, kwani utapunguza gharama za matibabu hapo utakapojiunga na bima ya afya kwa wote. Ndugu zangu wananchi, hakuna anayejua ataumwa saa ngapi, na kama yupo hapa, yupo aje hapa kwangu aniambie, mimi leo ikifika saa 8 mimi nitaumwa. Hayupo. Kwa hiyo bima ya afya itakusaidia wewe kuwa nayo hata kama hutaumwa. Kama hutaumwa ndani ya mwaka, ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka mitatu, ukae uende msikitini, uende kanisani, ukamshukuru Mungu. Lakini ukiwa na hiyo bima ya afya utakuwa unachangia Watanzania wengine, utakuwa unachangia ndugu zako wengine, utachangia watoto wako kwenye familia ambao watapata tatizo la kuumwa. Hiyo wito wangu wananchi, na mimi najua nyie mnanisikiliza sana, twendeni utaratibu ukikamilika tukajiunge na bima ya afya kwa wote, ili tusaidie huko mbele ya safari kwenye maisha yetu. Aidha, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari bingwa na bingwa bobezi mliotoka mikoa jirani kwenye hospitali zetu za Bombo Tanga, Mount Meru Arusha, Manyara na wenyeji wetu wa hapa Mawenzi, hospitali ya kanda ya KCMC, Benjamin Mkapa na hospitali ya taifa ya magonjwa ya kuambukiza Kibong'oto kwa kukubali kuja kutoa huduma hizi hapa Kilimanjaro. Najua ni jukumu zito, lakini mmejitoa ili kuja kuwahudumia Watanzania wenzenu. Asanteni sana na hongereni sana madaktari bingwa, na hii mnamuunga mkono kwa dhati Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana mnaitwa madaktari bingwa wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana madaktari. Jitihada zake za kuhakikisha, kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa za kuhakikisha wananchi wa Tanzania afya zao zinaimarika ili tusipoteze nguvu kazi tulionayo. Na nimalizie katika kuboresha huduma za afya kwenye mkoa, tumepokea bilioni 129 kwa ajili ya huduma za afya kwenye mkoa. Tumejenga hospitali mpya kwenye wilaya ya Same, wilaya ya Mwanga, wilaya ya Moshi DC na manispaa ya Moshi. Lakini hospitali ya Hai ya Rombo ilishafunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hai tumewapa pesa kwa ajili ya ukarabati, kujenga sehemu ya kuhifadhia maiti, walkways na mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hizo fedha amezileta kwa ajili ya kuimarisha huduma za afya. Lakini tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati mbalimbali. Pale KCMC Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 6. Tunakwenda kwa ajili ya jengo la mionzi na limekamilika, na atakapokuja Mungu akipenda atakwenda kulifungua. Hapa Mawenzi hospitali kina mama na mtoto tumejenga jengo kubwa la ghorofa 4 hapa kwa ajili ya mama na mtoto, na jengo limeshaanza kufanya kazi daktari, si ndio? Ground floor na first floor imeanza kufanya kazi ili kina mama waje hapa wajifungulie kwenye eneo zuri kabisa. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ndugu wananchi, mjue kabisa Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Hasa mimi nazungumza kwenye nyanja moja ya afya, kwa sababu leo tuko kwenye afya. Kuna wagonjwa, kuna madaktari bingwa bobezi na madaktari wetu wa kawaida. Lakini siku nyingine tukikutana nitawaeleza, na naendelea kueleza kila wakati, mkoa huu Umebarikiwa kiasi gani? Ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, mkoa umepokea bilioni 915, bilioni ambazo hazijapata kuonekana kwenye mkoa miaka kadhaa kadhaa iliyopita huko nyuma. Ndani ya miaka mitatu na nusu fedha hizo zimekuja. Sasa nyie wananchi wa Kilimanjaro mnataka nini? Mnachotaka nyie sasa ni kuhakikisha usalama wenu, amani na utulivu unaimarishwa ili mfanye shughuli zenu za kujiletea maendeleo, ili mradi msivunje sheria. Ndugu wananchi, kwa niaba yenu naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha miundombinu na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Pia kupitia kambi hii kuweza kuleta huduma za kibingwa na bingwa bobezi kwa madaktari wetu hawa kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani. Niendelee kusisitiza kama alivyosema katibu tawala wa mkoa, jamani, bahati hii haiji tena. Tunatoa huduma hizi mara mbili kwa mwaka, lakini wenzetu wa mikoa mingine wakisikia madaktari bingwa hapa pote hapa pote hapa pangekuwa hapa tamaniki hapa, lakini watu wa Kilimanjaro wamekaa majumbani, halafu maneno mengi hapana. Hasa nyie mabalozi mkirudi muwaambie waje, tuna siku 3 za kumaliza zoezi, waje wacheki afya zao. Hata mimi nakwenda tu huko na kazi nyingine, lakini nikirudi nitakuja madaktari bingwa, maana naweza kuwa na tumbo hili kumbe ni matatizo matupu. Kwa hiyo nitakuja na mimi niangalie hali ilivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema maneno hayo, natamka rasmi kambi ya madaktari bingwa na bingwa bobezi nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.